Mimi tena haujaniambia.
Wewe una akili wewe? Haya, nikwambie wewe kama nani?
Wifi leo kuniuliza mimi ni kama nani? Hujui ni nani yangu mule ndani?
Aha, wewe ungekuwa unajua huyu ni nani yako, usingebeba chakula saa 7 mchana, ungekuja saa 2 mama, usiku ungekuja ukalala na kakako, lakini kwa sababu haujui uchungu na umuhimu wake, ndio maana unauanza kujijia saa 7 hapa, umenielewa eh?
Mimi sijui uchungu wa kakaangu. Mimi
Unatakaje?
nataka kumuona.
Hamna ruksa. Hapana ruksa bibi. Fanya kubeba vilago vyako, ondoka.
Okay, sawa. Nimekuja na vyakula, nataka kumuona.
Chukua vyakula vyako, nenda kale nyumbani kwako. Mume wangu mimi nishampikia, amekula, ameoga, na sasa hivi naenda kumfanyia massage. Sijui unanielewa.
Haya, sawa. Hamna shida.
Beba sumu zako peleka huko wewe.
Sawa, hamna shida. Si nimeleta sumu?
Kama ndio umekuja kuniulia mwanaume umenikosa.
Sawa, hamna shida. Sawa, hamna shida.
Umenikosa mama eh.
Sawa, sawa.
Eti nimemletea chakula. Haya wani wewe. Mama, nimekuita huku pembeni nije nikwambie. Maanake najua mme wako tukianza stori hizi atakasirika, maana yeye ndo anatamani kweli afi. Yule mtu mwenzangu mbona afi?
Bado kidogo tu, kuwa na subira mwanangu, wala usiwe na haraka.
Bana mama, mimi nimechoka.
Kuwa na subira, nisikilize mimi.
Alafu ndugu zake mama, ndugu zake mama Kitutu, ndugu zake kutwa wanataka kuja kumuona mgonjwa.
Ehe. Usikubali. Usikubali wamuone mgonjwa, usikubali.
We, nikubali na warudishia nje.
Usikubali.
Juzi kaja yule dada yake na maotipoti. Na maotipoti nikaambia wingi.
Usikubali hivyo hivyo mwanangu.
Nikakaa hivi mama kama mwamba.
Ndio. Usikubali waingie, usikubali. Usikubali wamuone mgonjwa.
Sasa nenda, mimi ngoja niende nikamuone. Baadaye nakuja. Mama baadaye, baadaye mama. Baadaye mama. Jamani, mme wangu jamani. Ui, uchawi mwingine jamani, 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 amekufa kweli eti jamani.
Ile kazi inayokutoa imemaliza?
Imeisha, imeenda vizuri tu, haina shida yoyote ile.
Iko vizuri kabisa.
Iko sawa kabisa yani. Hakuna shida yoyote ile.
Mama.
Mambo yote safi.
Wewe unalia nini?
Mme wangu amekufa.
Mume wako amekufa katikati umetaka mwenyewe. Mbona badili masharti? Ukilia unaharibu masharti.
Wewe kwani wewe si ndio umetaka mwenyewe au?
Eh?
Na sharti la kwanza si umeambiwa usilie? Au unataka kuharibu kazi?
Sasa unalia nini?
Mme wangu jamani.
Kazi imeenda vizuri na masharti ya kwanza ambao wewe hutakiwi kutoa hata chozi, na kule kwenye shughuli unatakiwa ushughulike wewe mwenyewe, yani wewe ndio uwe sharp kuliko watu wale waliokuja kwenye msiba. Sasa tena unachotaka kulia kitu gani?
Na usilie. Wewe uwe mkakamavu.
Hilo ndio sharti la kwanza la kutokutoa chozi. Ukitoa tu chozi umeharibu kazi. Mambo yameenda kama tulivyopanga. Sasa tena kitu gani?
Jamani, kama uchawi wenu mimi basi jamani, najitoa.
Si umeyataka mwenyewe?
Wewe umetaka mwenyewe na kazi imeenda vizuri.
Wewe umeyataka mwenyewe.
Sasa kuna tatizo gani tena? Kulia marufuku, hutakiwi kutoa hata chozi moja.
Lakini mbona nyie wachawi sana baba?
Kwani ulivyoyataka ulikuwa hujui? Wewe si uliyataka mwenyewe?
Na ulikuja mwenyewe na ukataka mwenyewe mambo yawe hivi. Sasa leo kulikoni tena?
Lakini nitalisi
Au unataka kuharibu kazi? Ehe.
kila kitu pale.
Ndio inavyotakiwa, na usilie, na pale kwenye msiba wewe mwenyewe ndio uwe sharp. Waliokuja wote wewe ndio uwe sharp kwa kila kitu.
Niko sha.
Ndio inavyotakiwa hivyo.
Ni lazima uwe mkakamavu, ni lazima ufanye kazi na kishujaa.
Mwamba huyo hapa.
Ndio inavyotakiwa.
Lazima ufanye kazi.
Ukimuona tu leo najua kazi tunayo.
Sawa sawa.
Naenda.
Fanya kazi.
Hivyo ndio inavyotakiwa. Safi kabisa.
Nasemaje? Mimi ndo mfiwa na mfiwa ndo nina uchungu kuliko watu wote. Shughuli zangu zote jamani, nimesema huo mchele msichague, nitachagua mwenyewe. Na nichezee mimi. Alofariki ni mume wangu mimi na shughuli nitafanya mimi. Unacheza na mimi nini nyie? Mume anauma jamani, mume anauma. Huu mchele nitachagua mwenyewe, mume wangu mimi ndo amefariki. Kwa hiyo naombeni vimbelembele muache. Majirani, hem kwanza ngoja nikafuata sufuria mama yangu. Nikafuata sufuria jamani, nikafuata sufuria. Ngoja nifuate sufuria, ngoja nifuate sufuria. Jamani.
Huo mshipa wa kukaa hapa anaanza kufanya kazi anaupata wapi?
Yaani akati akae ndani kabla akae ndani amlilie mmewe anaanza kupika, kuchambua mchele mfiwa. Sijai kuona jamani.
Watu wana ujasiri, yani watu wana ujasiri.
Watu wana ujasiri nyie.
Kufiwa nifiwe mimi, watu waanze kunifuatilia maisha yangu. Mimi ndo nafanya kila kitu, napika. Jamani majirani, nimefiwa yala we. Fiwa kubaya jamani, kufiwa kubaya.
Kitutu vipi, nisaidie?
Unisaidie nini mama, wewe ndo umefiwa? Mimi ndo nimefiwa na mume wangu na uchungu, niacheni nipike. Huo mchele nimesema msichague, nitachambua mwenyewe, nitapika mwenyewe, mimi ndo na uchungu na mume wangu. Jamani kiberiti mama, kiberiti, kiberiti nitakuachia. Sitaki chochote, sitaki msaada wa mtu yoyote. Wewe mume wako alivyofariki uliwaachia watu wakupikie. Mimi nina Sitaki cha mama Kasongo wala nani hapa. Nafanya mwenyewe kila kitu. Nanichezea mimi. Ala, mimi msiba wangu unanihusu mimi au muhusu mtu yoyote? Mnataka kuja msibani mbebe vyakula mwende mkale na familia zenu. Mimi napika mwenyewe, nafanya kila kitu mwenyewe. Jamani, wa mchele nimesema mtu asiushike, wa mkawi kuchota huo. Oho. Kwanza nifanye shughuli zangu mimi hapa. Hiyo cabbage mbona umekata yote jamani? Umekata yote ya nini Mungu wangu? Ndio maana mimi Mama Shani Ayubu aliniambia huu msiba wangu ni ufanye makini, niwe makini, amkawi kuondoka na mchele nyie. Ngoja nibebe cabbage yangu hapa. Sasa jamani, naombeni kitu kimoja. Mimi ndo mfiwa, nimefiwa na mume wangu. Eh? Sasa nataka kitu hichi kimoja. Anayekuja hapa mwambieni mimi kazi zangu najiweza. Nafanya mwenyewe. Sitaki matatizo na mtu. Sitaki ugomvi na mtu jamani. We, mume wangu je! Ala mama we! Mume wangu jamani we! Mume wangu leo ungeniona hapa. Nabeba kuni mwenyewe, masufuria mwenyewe jamani. Mimi ndo nina uchungu jamani. Ya we! We mgoja kwanza nipate chumvi mama. Karibuni shoga zangu, karibuni.
Asante shoga yangu, asante jamani.
Karibuni shoga zangu.
Asante jamani.
Kitutu mwaya, pole shoga yangu,
Pole.
Asante, asante, asante jamani.
pole jamani, pole shoga yangu.
Jamani pole
Ndo ya dunia
Asanteni.
jamani, ndio
hayo shoga.
Asanteni jamani.
ukubwa huo, ndio ukubwa.
Mwa, mwa,
Jamani.
Jamani pole da.
mwa, asanteni. Asanteni kakaeni tu pale.
Jamani. Asante.
Au tukusaidie shoga yangu?
Hapana, hapana. Asanteni, asanteni.
Ndo ya dunia lakini hayo, jikaze jamani.
Ndio ukubwa huo.
Asanteni, msiba wa mume wangu. Mume wangu amefariki. Ah, jamani nasikitisha eh.
Pole sana.
Asanteni sana jamani. Nani njoo, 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 njoo.
Haya shoga yangu, nikusaidie nini?
Leta kile kijiko pale.
Ah.
Asa ile sinia ile.
Ehe.
Lakini mimi kama sitaki kusaidiwa.
Ah, nikusaidie tu shoga yangu, pumzike.
Ah, acha, nenda tu, nenda.
Jamani.
Nenda, nenda usijali.
Aya pole.
Jamani. Msiba jamani, msiba kitu usikie kwa mwenzio wewe.
Jamani yani.
Msiba usikie kwa mwenzio jamani.
Shoga, nilivyosikia nilikuwa hata yaani sina hata amani huko nilipo jamani, nimesikitika Kitutu shoga yangu.
Umesikitika eh? Mme wangu dada, ndo hivyo tena, Mungu kampenda zaidi.
Kwa kweli tumshukuru tu.
Nimefiwa mwenzenu. Hebu angalieni kama kuna chumvi.
Asante.
Jamani wali umeiva vizuri eh?
Sana sana shoga yangu.
Ngoja.
Unaonekana tu uko vizuri shoga yangu.
Ah, sijaonaisha.
Ila pole jamani.
Ila pole shoga yangu lakini.
Asanteni.
Pole sana jamani.
Kitutu kwa wanaume bado. Kwa wanaume bado kule.
Mpaka watoke kuzika kwanza. Nyie endeleeni.
Jamani, pole sana Kitutu jamani. Ndio ukubwa huo shoga yangu.
Kufiwa, kufiwa
Kufiwa
Wanaume bado
kubaya.
kufiwa inauma.
wapo.
Kufiwa kubaya jamani.
Inauma sana. Jamani
Tukusaidie basi kunawisha basi shoga yangu, basi shoga yangu,
Yala. Yala yala yala.
Basi lete tusaidie
basi.
Mama.
Shoga
kunawisha.
unanitia huzuni jamani, pole
tukufunge basi dada
Yala nifunge.
Kitutu jamani.
basi. Ndio ukubwa shoga yangu huo.
Nifunge tumbo.
Ndio majaliwa ya Mungu hayo shoga
Jamani pole jamani Kitutu, tukusaidie
Yada.
yangu.
basi.
Jikaze shoga, jikaze.
Yada yada.
Basi shoga yangu, jikaze, jikaze, jikaze.
Jikaze, ndio ukubwa Kitutu jamani.
Jikaze.
Jamani pole Kitutu, pole.
Au kusaidie kitu shoga yangu.
Ah, kaa mama. Kaa mama.
Jamani, nikusaidie shoga
Jamani.
Kaa mama, kaa mama.
yangu.
Huzuni nyie.
Kaa. Oh.
Pole pole, ndio
Pole dada, pole,
Oh.
ukubwa huo.
pole jamani.
Jamani naumia mimi.
Jamani pole Kitutu jamani, pole.
Naumia sana.
Pole mama, pole. Unanitia huzuni mie.
Ah. Ah.
Pole Kitutu, pole.
Yala yala yala.
Pole.
Pole Kitutu wewe.
Pole shoga yangu, pole jamani, basi
Nimefiwa.
Jamani pole.
basi dada basi.
Unajisikia vibaya Kitutu?
Nimefiwa.
Pole.
Nimefiwa.
Basi shoga yangu.
Pole jamani Kitutu.
Pole.
Basi shoga yangu Kitutu,
Basi basi.
Pole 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 pole.
vumilia. Ndio ukubwa huo, vumilia.
Jamani. Jamani Nipo hapa jamani.
Kila mtu kufiwa ni kawaida.
Nipo hapa jamani, endeleeni. Ah.
Nye kufua kwa baba, kufua kwa mwenzio tu jamani.
Yala. Mama we.